Karibu darasani tena. Leo tunaenda kuzungumzia namna ya kuwa mzungumzaji bora mbele za watu, somo ambalo tulilianza wiki iliyopita na leo tunaendelea nalo. Leo tutakuwa tunazungumzia kipengele cha muhimu sana ambacho ni hatua za kuandaa ujumbe, au unaweza ukasema hatua za kuandaa mahubiri. Ni hatua zipi ambazo mtu anaweza kazipitia au anaweza kazizungumzia anapotaka kumsaidia mtu, kumwonyesha mtu namna gani ambavyo mtu anaweza kaandaa ujumbe wake na kuukamilisha. Ndio maana ninakukaribisha sana uweze kuwa pamoja na mimi kwenye kipindi hiki, na ikiwa una nafasi nzuri ambayo unaweza ukaandika, ningependekeza kwako uweze kuchukua sehemu ya kuandika, uweze kuandika vitu muhimu sana ambavyo nitakuwa nikikushirikisha hapa, kwa sababu ninaamini kwamba wewe unahitaji kuwa mzungumzaji bora mbele za watu, lakini pia kupitia kuzungumza mbele za watu unaweza kuwasaidia watu wengi sana kufikia malengo yao na kufanikisha ndoto walizonazo. Historia ya kuzungumza mbele za watu ni historia ya muda mrefu sana. Ni historia ambayo ina miaka 2500 zaidi. Miaka zaidi ya 2500 iliyopita watu walianza kujifunza masuala ya kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo hii ni taaluma ya sanaa ambayo ina umri mrefu sana ambao watu walianza kujifunza tangu kipindi hicho. Na unapozungumzia swala la kuzungumza mbele za watu, lazima umzungumzie mtu mmoja anaitwa Aristotle. Aristotle ni mtu ambaye alizaliwa mwaka 385 BC, lakini hakufanikiwa kuishi miaka mingi sana. Alifariki mwaka 322 BC. Unaweza kuona aliishi takriban miaka 63 halafu akaweza akafariki. Lakini huyu mtu ni mtu ambaye alifanikiwa kufundisha watu wengi sana sanaa hii ya kuzungumza mbele za watu. Alifundisha watu wengi sana, na unapozungumzia historia ya kuzungumza mbele za watu ni lazima uweze kumgusia huyu mtu anaitwa Aristotle ambaye alifundisha watu wengi sana masuala ya kuzungumza mbele za watu. Sasa sanaa hii ya kuzungumza mbele za watu ni sanaa ambayo ina kanuni zake, ili kwamba mtu aweze kuwa mzungumzaji mzuri mbele za watu au aweze kuwa mhubiri mzuri mbele za watu, ni lazima aweze kupitia kwenye hizo kanuni au azifahamu hizo kanuni na kuzitumia anapokuwa akifanya maandalizi. Katika kipindi kilichopita nilizungumza na nikasisitiza sana kwamba inapofika wakati ambao wewe unahitaji kwenda kusimama mbele za watu ili kuzungumza, inawezekana unaenda kuhubiri au unaenda kufanya motivation au unaenda kuwasilisha jambo fulani kuhusiana pengine na kazi unayoifanya au biashara unayoifanya, chochote kile ambacho unahitaji watu waweze kukifahamu. Swala ambalo hauwezi kuliepuka ni swala la wewe kufanya maandalizi. Nilikwisha kuonyesha hilo kwamba dakika moja ambayo unaitumia katika maandalizi na kusaidia kuokoa dakika 10 ambazo zingepotea wakati wewe unawasilisha ujumbe wako. Ndio maana swala la kufanya maandalizi ni swala la muhimu sana inapofika kwamba wewe unahitaji kwenda kuzungumza mbele za watu. Sasa leo nataka nikupitishe kwenye hatua 5 za muhimu sana unapokuwa unataka kukamilisha ujumbe wako au unapokuwa katika mchakato wa kujiandaa kwenda kuzungumza mbele za watu. Hatua hizi, hatua ya kwanza inaitwa hatua ya kubuni au tunaweza kuita innovating au innovation. Katika hatua hii una mzungumzaji au mhubiri anaamua kwamba ni ujumbe upi ambao anahitaji kwenda kuzungumza mbele za watu, kwamba ni ujumbe upi au ni kitu gani ambacho mtu anahitaji kwenda kukizungumza mbele za watu. Sasa katika hii hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya kubuni, huwa kuna vitu vitatu vya muhimu sana ambavyo ni lazima uweze kuvizingatia. Jambo la kwanza kabisa, lazima upate muda. Lazima upate muda. Jambo la kwanza, pata muda na Mungu. Muda na Mungu. Lazima upate muda na Mungu. Uweze kumuuliza Mungu ikiwa unaenda kuhubiri. Lazima upate muda wa kumuuliza Mungu kwamba ni kitu gani au ni ujumbe gani au ni message gani ambayo Mungu angependa watu waweze kuipata. Hilo ni jambo la kwanza katika hatua hii ya kubuni. Lakini hatua hii ya kwanza hii inahusisha jambo lingine la pili, kuainisha mambo kadhaa. Lazima uweze kufanya kitu cha pili ambacho ni kuainisha. Unaainisha kwamba ni mambo gani ya muhimu sana ambayo unataka yaingie katika ujumbe wako. Na jambo la tatu ambalo unalifanya ni Ni kujitahidi kuwa na usikivu. Unakuwa na usikivu. Usikivu. Unakuwa na usikivu. Usikivu huu unalenga nini? Usikivu huu unalenga wewe kukusaidia uweze kuwa na hali ya usikivu, kusikiliza kwamba Mungu anataka kitu gani uweze kukipeleka au kwenda kuzungumza na watu. Sasa katika hii hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya kubuni au tunasema innovating, huwa kuna vitu ambavyo vinaambatana na hii hatua. Baada ya kuwa na muda na Mungu, kupata muda wa kuainisha mambo ya msingi na kuwa na usikivu wa kusikiliza kwamba ni kitu gani Mungu anataka uweze kwenda kusema na watu, lazima ufanye kitu kingine ambacho watu tunasema ni pre-writing. Kunakuwa na pre-writing. Unakuwa na uandishi wa awali, pre-writing, kwamba unachukua karatasi ambayo hautaitumia kwenda kupresent au kuwasilisha ujumbe wako, lakini kwenye ile karatasi unaanza kuandika vitu vya muhimu ambavyo hivyo vitu vinakuwa bado havijapangiliwa, havipo katika mpangilio maalum. Kwa hiyo unaandika in very rough way ili uweze kwa yale mawazo yanayokuja na zile idea unazozipata wakati umekaa kwa ajili ya kufanya maandalizi, unaanza kuzikusanya zile zote katika mfumo ambao sio mpangilio au hauna mpangilio. Kwa hiyo unakuwa na pre-writing. Jambo hilo mimi nimekuwa nikilifanya, nimekuwa na pre-writing mara nyingi sana napokuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na watu mahali fulani. Baada hapo sasa ndio unaenda katika hatua inayofuata. Hatua inayofuata tunaita mpangilio au tunaweza kusema arrangement, kwamba kwenye hii hatua ya pili umekwisha kubuni aina ya ujumbe ambao unahitaji kwenda kuzungumza. Sasa hapa unaanza kuweka mpangilio wa vile ambavyo umevikusanya katika ile pre-writing, kwamba umekuwa na pre-writing katika hatua ya kwanza, ile hatua ya kubuni. Sasa katika hatua hii ya pili unaanza kuweka katika mpangilio yale mambo ambayo unahitaji kwenda kuyazungumza. Sasa inawezekana wakati unaandika ulikuwa na hints au ulikuwa na pointi fulani ambazo hazijapangiliwa. Sasa hapa unaanza kuziweka katika mpangilio, ambapo unaweza ukaamua ukatumia Roman numbers kuweka mpangilio wa zile points ulizopata, au unaweza ukaamua kutumia either a mfumo huu, au unaweza ukatumia dots au ukatumia mistari hii kuweza kuweka mpangilio wa ni nini kitatangulia, nini kitafuata, nini utamaliza nacho. Hii hapa ni kwenye hatua ya pili, ambapo hapo unakuwa unaweka mpangilio wa kile ambacho unahitaji kwenda kukizungumzia. Na hii njia ni njia muhimu sana ambayo ni lazima ipitie ili iweze kukupa mtiririko mzuri unapokuwa unaenda kuzungumza mbele za watu. Sasa hapa kuna mambo lazima uyazingatie ikiwa hasa unajiandaa kwa ajili ya kwenda kuhubiri. Jambo la kwanza ambalo lazima uzingatie katika hatua hii ya pili ambayo ni hatua ya mpangilio, ndio lazima upate muda wa utulivu kujua kwamba hili likae wapi, hili niliseme saa ngapi na niliseme katika namna gani. Baada hapo unaenda katika hatua ya tatu, ambapo hatua ya tatu huwa tunasema ni mtindo au unaweza kusema style. Sasa hapa ni nini ambacho unakizungumzia kwenye hii hatua ya tatu? Mchakato unaofanya hapa ni mchakato ambao unaelekea kukamilisha ujumbe wako. Sasa kwenye wewe kama mzungumzaji mbele za watu au kama mhubiri, ni lazima uweze kufanya maamuzi kwamba nitaenda na mtindo upi au nitaenda na maneno gani, ni maneno yapi nitaanza nayo na ni maneno gani nitayatumia katika kuwasilisha ujumbe wako. Unajua ni vizuri unapokuwa unaenda kuzungumza na watu ukajua maneno yapi utaanza nayo, hasa yale maneno ya mwanzoni, kwa sababu pale mwanzoni ndio watu wanaweza kuamua kukusikiliza au wasikusikilize kulingana na namna ambavyo umeanza. Kwa hiyo ni lazima uzingatie sana aina ya maneno ambayo unaanza nayo unapokuwa unaweka mtindo au staili ya namna ambavyo wewe utakavyoanza ujumbe wako. Labda unaweza kuchagua kuanza kwa kuwauliza maswali wasikilizaji wako, ile audience yako, ukasema kwamba nitaanza na maswali kadhaa. Lazima hilo ulifanyie maamuzi katika hii hatua ya tatu ambayo ni hatua ya kuweka mtindo, namna ambavyo utawasilisha ujumbe wako. Wakati mwingine unaweza ukasema mimi nitaanza kwa wimbo. Pengine wewe unaenda kuhubiri mahali, unaweza ukaamua kwamba mimi nitaanza kwa kuimba wimbo fulani. Jambo la muhimu sana hapa ni lazima uweze kufanya vitu vitatu. Jambo la kwanza ambalo ni lazima ulifanye katika hii hatua ya tatu, ni lazima uweze kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Ikiwa unaenda kuhubiri au unaenda kuzungumza mbele za watu, mpe nafasi Roho Mtakatifu katika kuweka mtindo utakaoenda nao. Lazima utoe nafasi kwa Roho Mtakatifu ahusike katika kukuongoza. Lakini jambo la pili Mtindo lazima ujikite katika kuvuta usikivu. Usiwe na mtindo ambao utawaondoa watu katika ujumbe wako, lakini kuwa na mtindo ambao utavuta usikivu. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unazungumza na watu lakini watu wakawa hawako kwenye mood ya kusikiliza au hawako kwenye morali ya kusikiliza. Sasa inatakiwa uwe na mtindo wa kuzungumza au wa kuwasilisha ujumbe wako ambao utaweza kuvuta usikivu, watu wawe tayari kusikiliza ule ujumbe ambao unawasilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara zote tunapoenda kuzungumza na watu, lengo letu kubwa huwa ni kuwafanya watu wachukue hatua fulani. Sasa mtu hawezi kuchukua hatua bila kusikiliza, na ndio maana unapochagua mtindo utakaoenda nao ni lazima mtindo wako uwe ni mtindo ambao unavuta usikivu wa watu. Na jambo la tatu ambao huwa ni lazima ulifanye kwenye hii hatua ya tatu, lazima ukishaamua aina ya mtindo unaoenda nao, ikiwa umechagua kuanza na jambo fulani, hakikisha umejifunza na kulifahamu. Ufahamu ile aina ya mtindo. Kwa mfano, kama umechagua kuanza na wimbo, usichague kuanza na wimbo usioufahamu. Ukichagua kuanza na wimbo ambao haufahamu, ule wimbo utafanya watu wapoteze imani ya kukusikiliza kabisa. Kwa hiyo unapokuwa unachagua mtindo au style ya kwenda nayo, lazima uhakikishe kwamba hivi vitu viwili vya mwishoni katika hatua hii ya tatu uhakikishe ni vitu ambavyo unavimudu vizuri. Kama ni vitu ambavyo hauvimudu, jifunze kabla haujaenda kusimama mbele za watu. Sasa hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ya kukamilisha ujumbe au hatua ya nne ya kuandaa ujumbe huwa tunasema ni hatua ya kujikumbusha, au tunaweza kusema memory, kwamba unajenga msingi wa kukumbuka ni aina ipi au ya kukumbuka ni ujumbe wako umekaa katika muundo upi, katika mpangilio upi, lakini katika muktadha gani, ili ikusaidie kwamba utakapokuwa umesimama mbele za watu usiwe ni mtu utakayetumia muda mrefu sana kupata kitu cha kuzungumza na watu. Badala yake uwe umekwisha kujiandaa na kila kitu ikiwezekana kiwepo kichwani. Ndio maana hatua ya nne, unapokuwa umetoka kwenye hatua ya kubuni, ukapata wazo la aina ya ujumbe unaoenda nao, ukaweka mpangilio wa ujumbe wako, ukaweka mtindo wa namna ambavyo utakavyotembea, lazima uende kwenye hatua ya kujikumbusha, memory au memorization. Ujikumbushe kwa kina sana, ili kwamba ujumbe wako wote uweze kukaa kwenye akili yako. Hiyo itakusaidia kupunguza muda ambao ungepotea, lakini utakusaidia kuwa na confidence unapokuwa umesimama mbele za watu. Hii ni hatua ya muhimu sana, ambapo kwenye hatua hii mzungumzaji mbele za watu au mhubiri huyo ni lazima ahakikishe kwamba anaelewa vizuri kila kitu kuhusiana na ule ujumbe ambao anaenda kuzungumza. Na hapa kuna vitu vitatu ni lazima mtu aweze kufanya. Jambo la kwanza ambalo ni lazima uweze kufanya katika hii hatua ya nne, weka ujumbe wako kichwani. Hakikisha ujumbe wako umeweka kichwani. Hiyo itakusaidia nini? Hiyo itakusaidia kwamba unapokuwa unazungumza usiwe unasoma kila kitu kwenye notebook yako au kwenye simu yako au kwenye kishikwambi chako. Uwe na uwezo wa kuzungumza bila kusoma kila kitu kwenye ile summary yako ambayo umeiandaa. Jambo la pili, tumia maneno unayofahamu, maneno unayoyafahamu ambayo umeyafanyia kazi katika wakati wa kuweka mtindo. Wakati unaweka mtindo ulichagua aina maneno tukatumia, ndio hayo unatembea nao. Lakini jambo la tatu katika jambo hili, lazima ufuate mtiririko ulioweka wakati wa mtindo. Fuata mtiririko. Lazima uhakikishe unafuata mtiririko ule. Umeweka mtiririko wakati wa muundo, fuata ule mtiririko wakati unafanya unajikumbusha. Unapojikumbusha unafuata mtiririko kama ujumbe wako ulivyoandaa, unafuata mtiririko ule bila kuruka chochote, kwa sababu hivyo ndio unajikumbusha namna utakavyoanza na kumaliza ujumbe wako. Baada ya hapo ndio unaenda kwenye hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya tano. Hatua ya tano ni hatua ya kufanya mazoezi au tunasema practice. Unaanza kufanya mazoezi. Hapa unafanya kitu gani katika hii hatua ya kufanya mazoezi au unafanya when you practice, unafanya vitu gani hapa? Kitu unachokifanya ndio kwamba unasimama azifu huko mbele ya watu au mbele za watu, halafu unaanza kuwasilisha ujumbe wako kama ulivyouandaa. Hii inasaidia kitu gani? Kama nilivyosema awali, hii inasaidia kukujengea kujiamini.
Kwa maana ile confidence. Unapokuwa umefanya mazoezi ya kutosha, hiyo inakusaidia unapokuwa umesimama mbele za watu, unaweza kwenda na flow nzuri bila kupoteza chochote, kwa sababu tayari umekwisha kujiandaa vya kutosha. Kwa hiyo hatua ya tano ya kukamilisha ujumbe ni hatua ya kufanya mazoezi au kufanyia mazoezi ule ujumbe ambao umekwisha kuandaa. Na hapa ninashauri mambo matatu uweze kuyafanya. Ninashauri hapa uweze kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo ninashauri uweze kulifanya, fuata ule mtiririko ambao umeweka. Hili ni jambo ambalo nakusisitiza uweze kulifanya, fuata mtiririko. Lakini jambo la pili ambalo ninakusisitiza uweze kuwafanya mazoezi ya sauti, Sauti tu. Fanya mazoezi ya sauti. Usitoe sauti itakayowakera watu wengine. Usitoe sauti ambayo italeta shida wakati watu wanakusikia. Unajua kuna baadhi ya sauti ambazo watu wanazitumia kuwasilisha, zingine zina mvuto na zingine hazina mvuto. Kwa hiyo kwenye hii hatua ya kufanya mazoezi, unafanya mazoezi ya sauti, utatoa sauti ya namna gani itakayowavuta watu wapende kusikiliza na wahamasike kuchukua hatua. Na jambo la tatu katika hii hatua ya tano ambayo ni hatua kufanya mazoezi, ni lazima wewe kama mzungumzaji ujue jinsi ambavyo utalitawala jukwaa lako. Jukwaa lako utalitawala kwa namna gani? Unafanya mazoezi ya kulitawala jukwaa. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba ufanye mazoezi ya kuangalia watu wote, kuangalia sehemu nyingi, ufanye mazoezi ya namna unavyosimama, namna ambavyo unacheza na jukwaa lile. Unafanya mazoezi kabla ya kwenda kusimama mbele za watu. Ukifanya mambo hayo, ndio kusema kwamba utatoka nyumbani kwako kwenda kuwasilisha ujumbe ambao umeandaliwa vizuri, ambao mtu yeyote ambaye ataenda kuzungumza akiwa amepitia kwenye hatua hizi tano atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwasilisha ujumbe ambao utaweza kuleta matokeo makubwa sana kwa wale watu ambao wanamsikiliza. Na ndio maana ni muhimu sana wewe kama mzungumzaji mbele za watu au kama mhubiri wa Injili uweze kupitia kwenye hatua hizi tano unapokuwa unaandaa ujumbe wako.